Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la sita, mada ya kuimba wimbo wa kizalendo, utangulizi. Katika sura hii utaimba wimbo wa Tanzania Tanzania na kugani shairi linalohusu uzalendo. Kwa hiyo katika hii mada tutaweza kuimba wimbo wa Tanzania Tanzania, vile vile kugani shairi linalohusiana na swala zima la uzalendo. Pia utajifunza mambo mbalimbali ikiwemo sifa za nchi ya Tanzania, Watanzania, mashujaa na mashujaa wa Tanzania. Vile vile utaweza kujifunza sifa mbalimbali za Tanzania na mashujaa wa Tanzania. Fikiri, ufahamu. Soma, imba wimbo wa shairi lifuatalo kisha jibu maswali yafuatayo. Wimbo wa Tanzania, Tanzania. Tumepewa mbele yetu wimbo wa Tanzania Tanzania. Tumeambiwa tuweze kuimba wimbo wa Tanzania Tanzania, alafu tuweze kujibu maswali yafuatayo. Beti ya kwanza. Tanzania Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Hiyo ni beti ya kwanza. Beti ya pili. Tanzania Tanzania, ninapokwenda safarini, kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu kabisa. Tanzania Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Hiyo ni beti ya pili. Beti ya tatu. Tanzania Tanzania, watu wako ni wema sana, nchi nyingi za kuota, nuru yako hakuna tena, na wageni wa kukimbilia, ngome yako imara kweli we. Tanzania Tanzania, heri yako kwa mataifa. Hiyo ni beti ya tatu. Tanzania Tanzania, karibu na wasio kwao, wenye shida na taabu, kukimbizwa na walowezi. Tanzania ya wakaribisha, mpigane kiume chema we. Tanzania Tanzania, Mola awe nawe daima. Hiyo ni beti ya nne. Huo ulikuwa ni wimbo wa Tanzania Tanzania. Tumeona beti ya kwanza mpaka ya nne. Nakuja shairi la pili, shairi la Tanzania yangu. Hili shairi linahusiana na Tanzania yangu. Naanza kama ifuatavyo. Beti ya kwanza. Sauti yangu napaza, namuomba Mungu Rahmani, nianze kuzungumza, sikizeni kwa makini. Haya niliyowaza humu mwangu akilini, na isifu nchi yangu kwa nudhumu marufuku. Kwa nudhumu maarufu na vina la kupangilia, mizani kama mkufu, beti kushikilizia, na mshororo mirefu, mantiki kupangilia. Karibu utiririke, malenga nikupelekee. Nchi yangu ya thamani, mimi kweli naipenda, wala sitazamani, naona wafanyia linda. Hatujui sijui kwa nini kwa nchi hiyo yao wakonda, hakika tuithamini kwa moyo mweupe kwetu. Nchi ninayoipenda popote ulimwenguni, kila utakokwenda nchi yetu ni shani. Kila mtu anaipenda nchi yetu ya thamani, kwa kweli usiponipenda na kuona hayawani. Na kuona hayawani mimi ninakuhesabu.
Unachofanya ni nini na wala hauoni tabu? Hata ng'ambo uponi umekuwa kama dhubu. Nchi yetu ya kujivunia wala sione aibu. Wala sioni soni nchi yangu kuisifu. Hebu chunguza amani, hakika ni utukufu. Hata uvue miwani utaona mkufu. Nchi hii burudani imenukia mtima. Mtima imenuka kwa dafina tele, samaki wa kumiminika, changu sato kolekole, ziwa lake kirefu kina, kina kirefu milele thamani ya nchi yangu, hatimiliki kamwe. Kamwe haimithiliki ukitazama bahari, bandari hazipimiki, mimi naona fahari, uvuvi haushikiki. Pwani yote ipo tayari, nani bado haelewi, aje kuona nimuone. Ajikune nimuone, aone ule mlima, kwanza Mawenzi aone, kilele kimeshimama. Kisha Kibo, apaone theluji iliyohama. Kuipenda nchi yangu hakika ni maridadi. Ni maridadi ya hakika wala sioni iani. Unguja inashikika, historia bayana. Pemba nayo kwa hakika, marashi yake mwanana. Nchi yangu maridadi, sichoki kujivunia. Sichoki kujivunia, wanyama wale kupendeza. Mikumi najivunia, Serengeti yapendeza. Wanyama wang'ania, mbugani wajipenyeza. Nani bado ana swali, mwambieni aulize. Aulize mwambieni nimpeleke Ruha au Mikumi twendeni, akaipate furaha. Hata Gombe mwambieni twendeni aonje raha nchi yangu, kusifia mimi naona fahari. Fahari bado naona kuzungumzia mito. Malagarasi mwaona, Rufiji sio kijito. Ruvu Kagera mwanana, Pangani pia ni mto. Hakika sichoki, hakika siwezi choka, mimi ninajivunia. Nchi ninajivunia ni hakika na wajibu wangu. Vituo vya kujivunia, almasi na dhahabu, Tanzanite sikia, rubi na gesi nasibu. Asiyejua ni nani, tumuoneshe mashujaa. Mashujaa wa uhuru, Nyerere naye Karume, wengine walio uhuru, Mwinyi naye tena Karume mpaka Karume, Mkapa, Jakaya, Nuru Shein, Pombe wanaume, amani wameitunza. Viongozi wetu safi. Viongozi walitamba, sera wakazianzisha, ujamaa kupambana, azimio likatisha. Utandawazi twauomba, kasi mpya nakumbusha, itafika hapa kazi, matokeo yote chanya. Matokeo yote chanya mijini na vijijini, umeme nitaonya hadi huku vijijini, barabara na wakanya msilime kwa mipini. Nani ambaye haoni ujenzi wa reli mpya? Ujenzi wa reli mpya na waangani, usafiri wa watalii mbalimbali, salama watabiri, hakuna tena pambali wala ya mambali. Safari nchi inasonga mbele, vijana wa mjini na vijijini, mijini na vijijini. Elimu bila malipo, afya hata maji vijijini. Zahanati sasa zipo, tunaona na mijini, madaraja sasa yapo. Tazama fahari yangu kuitwa Mtanzania. Kuitwa Mtanzania, fahari yangu na yako, utaifa ndio nia moja, ndiyo mashiko. Nchi nitapigania, vurugu kwetu ni mwiko, yapo mengi ya msingi siwezi kuyamaliza. Siwezi kuyamaliza hadi yale ya kilimo, ardhi ya tambaiza, rutuba isikomo, hata mvua ya kusaza tena bila kikomo. Niishirie kunena, kaditama nifichame, kaditama nifichama, sala sala nampa labana, tuepushe na kama madhara kwetu hapana, fanaka kwetu adhama na kuomba Maulana kwa faudi natumai amani tutajalia. Kwa hiyo hili nalo lilikuwa ni shairi, hili lilikuwa ni shairi la kuisifu nchi yetu ya Tanzania na kuonesha vitu mbalimbali ambavyo vipo katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusoma haya mashairi mawili, moja ya Tanzania na shairi la pili la nchi yetu ya Tanzania, kuna zoezi ambalo hili zoezi limetokana na haya mashairi. Zoezi la kwanza, ufahamu. Na mmoja, taja ujumbe katika wimbo wa Tanzania Tanzania. Je, umpata ujumbe gani baada ya kusoma au kusikiliza hili shairi la Tanzania Tanzania? Namba mbili, shairi hili linahusu nini? Shairi hili linahusu nini? Namba tatu, taja mashujaa waliotajwa katika Shairi. Tunaambiwa taja mashujaa ambao wametajwa katika shairi. Namba 4, taja sifa za Tanzania zilizoandikwa katika shairi. Namba 5, taja vilele viwili vya mlima Kilimanjaro vilivyotajwa na mshairi. Namba 6, kwa nini unasisitiziwa kuipenda nchi yako? Namba 7, orodhesha shughuli za kiuchumi zilizotajwa katika shairi. Namba 8, mshairi anaposema marashi yake mwanana anamaanisha nini? Namba 9, mwandishi anaposema nchi najivunia anamaanisha nini? Namba 10, kama wewe ungekuwa mwandishi wa shairi hili ungeongeza sifa gani za nchi yako? Namba 11, umejifunza nini kutokana na shairi ulilolisoma? Kwa hiyo tumeona zoezi ambalo linatokana na hili shairi. Zoezi la pili ni zoezi la msamiati ambao huanisha maneno ya sehemu A na maneno ya sehemu B. Kwa hiyo utaonyesha maneno kutoka sehemu A kutokana na sehemu B. Zoezi la tatu ni methali. Kamilisha methali zifuatazo. Kwa mfano, mfukuzwa kwao. Mfukuzwa kwao hana pa kwenda. Mfukuzwa kwao hana pa kwenda. Kuna methali inasema manahodha wengi dash, kutumbua usaha dash, kutoa ni moyo dash, hakuna dash wajenzi, ada ya mja unena dash, dash vya kuchinjia. Kwa hiyo utakamilisha hizi methali. Zoezi la nne, vitendawili. Tegua vitendawili vifuatavyo. Kuna vitendawili hapo utaweza kutegua katika hizi zoezi la nne. Zoezi la tano ni zoezi ambalo linahusiana na masuala ya lugha. Andika maneno yenye maana sawa na maneno yafuatayo. Kuna fuadi, jibanza, bakiza, onya, husuda, shuja, mshororo, kela na kama. Inayofuatia, piga mstari neno lililo tofauti. Umepewa maneno mengi, ila piga mstari neno lile ambalo lipo tofauti. Namba 1, kuna mpasuko, mshikamano, ushirikiano, umoja. Namba 2, figo, mtima, fuadi, moyo. Namba 3, kaza, saza, shughuli, wajibu. Namba 4, mzalendo, mzaa, mwenyeji, mzawa. Namba 5, kodi, rushwa, ushuru, ada. Namba 5, kubali, shawishi, bembeleza. Kuna zoezi linalofuata ambaye andika ndiyo kwa sentensi ya kweli na andika hapana kwa sentensi sio ya kweli. Tunazoa zoezi lingine, tunaomba badili sentensi zifuatazo kwa katika wakati wingi. Tumepewa sentensi ambazo zipo katika wakati zipo kwenye umoja. Kwa hiyo sisi tuziweke katika wingi. Namba 1, tamka neno hili kwa ufasaha. Ghani shairi hili kwa mbwembwe. Wimbo huu unatukuza nchi yetu. Alama hii ya uandishi ni alama muhimu sana katika uandishi. Na mwisho ni sentensi ipi ipo katika wakati uliopita uliopo. Zoezi la sita na zoezi la mwisho ni zoezi la utungaji. Tunaambia tunga habari yenye maneno yasiyozidi 100 inayohusu kiongozi wa darasa. Kwa hiyo unaambiwa kwamba utunge habari, hiyo habari ambayo haitazidi maneno 100 lakini inahusu kiongozi wa darasa. Kwa hiyo utajua mwenyewe utapotunga kama ni utakuwa unamsifia kiongozi wa darasa au utakuwa unaeleza mambo anayofanya kiongozi wa darasa, lakini maneno hayo yasizidi 100. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha kuimba wimbo wa kizalendo. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.